Hello, karibu uendelee kujifunza nasi katika kipindi cha Accountancy and Technology. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hizi, na kuomba usisahau kusubscribe, utabonyeza hapa, lakini pia kumbuka ku turn on notification for all, ili ukiona tu ujumbe umekuja tukiupload video mpya uweze kupata notification. Pia usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na wenzako ili waweze kupata mambo mazuri katika kipindi chetu hiki cha Accountancy and Technology. Lakini pia video zetu nyingi zinakuwa na faili za kudownload, kwa hiyo hakikisha unaangalia hii sehemu uweze kudownload faili ambalo nitakuwa nalitumia kwa kila video, uwe unapaangalia hapo. Kama natumia simu, basi utaenda pale kwenye more, kwenye more hapo utapaona kuna mahali utabonyeza, itafunguka hii sehemu inayoonyesha views pamoja na sehemu ya kudownload file. Karibu, ngoja sasa tuendelee na kipindi chetu. Then tutakuja kwenye investing activities. Kwenye investing activities, kama nilivyosema, tutakuwa na upande wa investment, yani kwa purchase, na upande wa proceeds au disposal endapo tumeuza investment zetu. Yawezekana ukauza ukapata pesa. Kwa ile pesa zinakuwa ni cash received from disposal of investment. Hapa nimeweka tu kwa ufupi hiyo investing activities, nimeweka tu purchase of PPE, purchase of investment property, purchase of long term marketable securities. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tena uweke disposal, cash received from disposal of PPE, cash received from disposal of investment properties, cash received from disposal of purchase of from long term marketable securities. Lakini pia usisahau intangible asset kama ipo, nayo utakuwa na purchase ya intangible asset pamoja na actual cash received from disposal of intangible asset. Kwa hizo zitaongezeka kutegemeana na scenario ulionayo. Kwenye purchase ya PPE, actually kwenye PPE huwa tunakuwa na mambo mengi, sema tu kwenye hii scenario nilionayo hapa nitawaelezea kwa ufupi, lakini kwa zaidi labda tuje hapa kwanza uweze kupata picha. Tuassume hizi zingekuwa ni PPE zetu. Ngoja tuende hapa. Okay, sijui nimeandika wapi za PPE, lakini kwa ufupi, yeah, sioni kama nimeziweka. Ngoja nielezee uweze kupata picha. Tuassume hizi ndo PPE zetu. Hizi figure zetu hapa tuassume ndio PPE zetu. Hizi tuziite ni property, plant and equipment. Kwa hiyo kwenye hapa lazima uanze na sorry, sasa zitakuwa zote, itakuwa tuassume ni hii moja. Kwenye non current assets tumekuta tuna asset 450 imekuja mpaka 890. Kwa hapa ungekuja ungesema opening balance. Opening balance huwa tunaanza na kile ambacho umefungua nacho mwaka, ile PPE kwenye balance sheet comparative. Then utakuja na depreciation during the year. Depreciation during the year utaipata kwenye income statement. Hapa nitaassume tu kama ni 100, lakini hii depreciation inatakiwa itolewe. Then utakuja kama kuna revaluation gain utaipata kwenye other comprehensive income. Kama ipo basi unatakiwa uiweke nayo, ambayo yenyewe ni positive, unatakiwa uijumlishe. Kwa utaangalia sasa kama kutakuwa pia na disposal. Kwenye disposal huwa tuna mambo mengi kidogo. Disposal utakuwa na cost ya hiyo asset iliyouzwa, accumulated depreciation. Hapa tuassume nitoe ma 00 zibakia ndogo ndogo. Yeah. Assuming kwamba tumeuza asset iliyokuwa na cost ya 560, accumulated depreciation yake ilikuwa ni 295, carrying value yake ilikuwa ni mia ngapi? 265. Sasa hii 265 tumeiuza kwa bei gani? Kwa 285. Tukiassume kwamba tumeuza kwa 285, it means we have a gain ya 20. Kwa hii gain ambayo umeipata means tayari kule kwenye operating activities, kwa kuwa inaingia kwenye income statement, tunategemea tayari kwenye ile profit before tax ishajumlishiwa. Kwa wewe hapa ungetakiwa uitoe hapa kwenye adjustments for hapa tungeweka gain on disposal, tungeitoa kwa maana ya kwamba tayari humu ndani ingekuwepo.
Okay. Lakini sasa kwa hapa kuna hii gain tumeshazungumzia, then tuna hii sold for. Hii sold for ni ile cash received from disposal ya hiyo PPE. Kwa hiyo cash ambayo ume receive from disposal ya PPE unatakiwa uiweke hapa. Kwenye investing activities tungekuwa na sehemu ya cash received from disposal of PPE. Ungekuja kuweka hiyo ambayo unaiona hapa kwa 285 kama actual cash received. Lakini sasa kuna ile carrying value. Carrying value ndio inayokuja kutolewa kwenye ile movement yako ya PPE. Tumeanza na opening, tukatoa depreciation, tuka add devaluation, then tunatoa na disposed carrying value ya asset. Kwa utapata expected closing, then utalinganisha na actual closing ambayo tumeassume ni 890. Kwa tungesema sasa during the year tumepurchase ngapi? 685. Hiyo ingekuwa ndiyo purchase ya PPE. Kwa tunategemea hapa kwenye purchase ya PPE tungekuja kuiweka a negative figure kama ile ambayo tumeipata. Lakini sasa kwenye financial zetu hizi hatuna information nyingi nyingi, hatuna revaluation, pengine hatuna mambo ya nini? Hatuna mambo ya disposal na kadhalika. Kwa hiyo kwenye PPE tutakachokifanya hapa ni simple. Tuje hapa, tutachukua ni PPE opening balance kama tulivyosema. Kwenye asset ni opening balance, tutatoa kwanza na depreciation during the year. Depreciation during the year utaipata kwenye income statement. Income statement hapa kwenye depreciation hapa utaitoa, then utaenda tena kutoa na closing balance ya asset at the year end. Kwa ni opening PPE minus depreciation plus revaluation kama zipo, minus revaluation loss kama zipo, then minus revaluation carrying value ya asset disposed kama zipo. Then kwa hapa sasa, kwa jinsi ilivyokuwa ni simple, nimesema ni opening balance ya hapa, unatoa depreciation expense ya income statement, unakuja tena unatoa na balance sheet balance at the end of the year. Ukipiga enter utapata hiyo kwamba during the year we have purchased 3,300,000. Na hiyo ukiangalia nadhani kwenye general ledger utaona tumenunua vitu vyenye thamani hiyo, ilikuwa ni office furniture na equipment hizi mbili, huyu na huyu. Kwa ni sum unaweza kuona 3,300,000. Hiyo ndo hii ambayo tumeinunua kwenye purchase of PPE. Then utakuja na purchase of investment properties. Purchase of investment properties utakuja kwenye balance sheet, utakuwa na opening minus closing. Kumbuka investment properties hazina depreciation, kwa yenyewe unatoa tu straight. The same applies to purchase of long term marketable, kwa zinafuatana, mimi nita drag. Then tutakuja kuwa na actual interest received. Actual interest received ndo ile ya interest income ambayo huku tuliadd back, hii hapa tulideduct. Kwa kideduct huku unakuja kuadd ile ambayo ni actual interest ambayo umeipokea. Kwa hapa actual interest received itakuja ni kuwa ni ile income ambayo umeipata baada ya kufanya zile calculations za movement. Kwa kwenye kesi hii utakachokifanya, utakuja kwenye balance sheet, interest receivable ya upande wa current asset. Interest receivable utachukua opening, utatoa, utajumlisha. Kwa utaanza na opening balance, utajumlisha na kitu kilichopo kwenye income statement kama investment income, kama investment income. Then utaenda kutoa na kitu kilichopo kwenye balance sheet kama closing balance ya interest receivable, closing balance ya interest receivable. Kwa utapiga enter, utapata jibu lako. Kama ipo itakuja, kama haipo haitakuja. Hapa nimetaja tu hizo chache, lakini ikitokea kuna government grant pia umeipokea. Kama kuna government grant ni lazima nayo utaitake into account ile cash ambayo umeireceive from government grant, lazima itakuja hapa kwenye investing activities. Achana na ile ambayo umeamortize during the year. Ulio amortize during the year inakuwa ni part ya operating activities. Kwa hapa kama umeifanya vizuri, then unakuja kusum hizo cash flow from investing activities ili kupata ile sum yako. Kwa kesi yetu hii tunayo 3,300,000 300,000. Then utakuja kwenye financing activities. Financing activities tumesema ni zile zote ambazo zinatokana na share capital pamoja, sio share capital tu, ni equity section pamoja na non current liabilities. Kwa kesi yetu hapa tuna mfano umeandikwa loan from NMB. Hapa tu tumetumia kama mfano, sio lazima iwe from NMB. Kwa utakuja kwenye loans kwenye upande wa balance sheet yenyewe utachukua kwenye loans opening minus closing. Loan itaweza kawa ni hizi mbili, kuna loan note, kuna mortgage. Kwa utachukua opening plus opening hiyo, yani opening ya hizo loan mbili, lakini utakuja ku minus na closing ya loan note, uta minus tena na closing ya mortgage. Kwa at the end utakuja kuzicombine. Kumbuka hizi ni nini? Liability. Liability tunaanza na kitu gani? Negative. Kwa hapa mwanzo kabisa weka negative, weka opening bracket, mwishoni closing bracket, piga enter. Kama ipo itakuja hapo. Kama ukiona imekuja hivyo means hatuna chochote hapo. Then tuje kwenye cash received from shares issued. Kwenye cash received from shares issued huwa tunachukua balance sheet movement, au kama umeshatengeneza changes in equity ukawa na ile issued during the year, ingekuwa ni very simple tu, ungeweza kuipick hapo. Kwa sasa hivi tutaenda kwenye balance sheet hapa, utachukua ni opening ya share capital, uta plus na opening ya share premium, uta minus na closing ya share capital, uta minus na closing ya share premium. Lakini kumbuka hizi ni equity section, ni lazima tuanze na negative balance. Kwa negative open bracket, mwishoni close bracket. Ya piga enter. Then tunakuja na dividends paid. Dividends paid. Kwa hapa tumekwenda tu ki simple simple, lakini yawezekana kuna vitu vingine kama vile lease obligation repayment na mambo mengine, nayo pia ungeweza kufanya movement ile ile. Cha msingi unatafuta kwanza opening, kama kuna chochote kiko kwenye income statement kinakuja kina add pale kama addition during the year, then mwisho unakuja kulinganisha na closing, kinachobakia hapo ndo jibu lako. Tukija kwenye dividends paid, dividends tunaona kabisa zinakuwa paid out of retained earnings. Kwa hiyo kama una changes in equity tayari, utaenda kulink kilichoko kule kwenye dividends paid kwenye equity, changes in equity, lakini kama hauna pia unaweza kufanya this approach. Utakuja kwenye balance sheet, utaangalia opening balance retained earnings, then unatakiwa ukaweke plus, yani ukajumlishie na income iliyopo kwenye income statement, yani profit after tax. Profit after tax. Kwa hiyo unajumlisha namna hiyo. Then kama tunavyofahamu kwamba retained earnings huwa inajumlishiwa na profit after tax ili kupata closing balance. Sasa ili kupata kama tuna dividend paid ni opening retained earnings plus retained profit for the year after tax, then unaweka na minus, minus inakuja kuwa kwenye balance sheet upande wa actual closing balance. Kwa ukiona kuna difference yoyote tunategemea ni dividend paid. Kwa ukipiga enter hapo hamna kitu kilichokuja kwa sababu tayari hamna dividend. Kwa hiyo hapo kilichobakia ni kusum hizo financing activities, utazisum utapata jibu lako hilo. Then kilichobakia ni net cash flow during the year. Hiyo tunaipata kwa kusum zile subheadings za juu. Tuna sum jibu la financing, jibu la investing, jibu la operating. Operating hiyo hapo. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshapata ni net cash flow during the year. Kwa utakuja kuangalia na hii nyingine ya net cash flow, net cash and cash equivalent at the start of the year. At the start of the year tunachokipata ni kwamba utaenda kwenye balance sheet, utaenda upande wa retained earnings mwaka jana, not retained earnings, cash and cash equivalent mwaka jana ndio unayo link nayo hapo, opening balance ya cash at the start of the year, utapiga enter, then utajumlisha the net cash increase plus what you started at the start of the year. Umeanza na kiasi gani? Ulichoanza nacho ukijumlisha kilichoongezeka during the year au kilichobadilika during the year, ndipo unapata cash and cash equivalent At the end of the year. Kama kuna masuala ya overdraft, please make sure una take into account kwa kutafuta kwanza kama ka cash reconciliation. Kwa hiyo ni lazima ungeifanyia nayo calculation ambapo overdraft ingekuwa kama liability. Kwa hapo tukijumlisha tunapata ni 21,150. Kwa hii unatakiwa uilinganishe hiyo figure ukatoe na figure ya balance sheet kwenye cash and cash equivalent at the end of the year. Ukiona balance ni zero means umepatia, ukiona kuna difference means umekosea. Kwa hiyo na amini kabisa umeweza kupata idea za kutosha za namna unaweza ukatengeneza cash flow yako kwa kutumia indirect method. Indirect method. Okay, kwa hiyo sasa nitaenda kabisa na kukuonyesha ingekuwa ni direct method tungefanyaje? Ingekuwa ni direct method tungefanyaje?